Safi mtazamaji wangu, leo hii tumeweza kushuhudia kile ambacho kimeweza kuzungumzwa na mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Haya yote yameweza kutokea katika jumba linalodaiwa Mheshimiwa Humphrey Polepole alipokuwa akiishi kabla ya kutoweka kwake. Ila mtazamaji wangu, maswali mengi hivi sasa yanazidi kuibuka kutokana na kauli nzito aliyoweza kuizungumza mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila iwapo hujafanikiwa kupatana na kipande cha video alichokuwa akizungumza mheshimiwa ama mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole, hiki hapa katika video hii. Ila ni vyema uweze kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Muhimu kabisa, usisahau kulike na kushare video hii.
Ni hilo tu watu wa Mungu, wamrudishe mwanangu akiwa mzima, wamrudishe mwanangu akiwa mzima. Lolote litakalotokea, na mimi nilizaliwa na Mungu kutoka mbinguni, nitajua la kufanya. Yule aliyegusa ule mwili, hakika kwa jina la Yesu na yeye atakufa. Nimemaliza, asanteni wanangu.
Na mtazamaji wangu, kama ulivyoweza kutizama ama kumsikiliza mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwanza kabisa baada ya kutoka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole, tuliweza kushuhudia jinsi ambavyo Agostino Polepole ambaye ni kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kujitokeza na kudai ya kwamba kipindi na wakati ambapo DCI iliweza kumwandikia barua ama ujumbe Mheshimiwa Humphrey Polepole kujihusisha ama kujiwakilisha katika makao makuu ya DCI, ndipo kipindi na wakati ambapo tofauti za kisiasa ziliweza kuanza kati ya Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na uongozi wa CCM ama serikali ya awamu ya sita kwa muhula wa pili kabla ya zoezi la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kipindi na wakati ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole alikuwa akifanya uhamasishaji wa kuomba Watanzania kuwa makini na kiongozi gani wataweza kumchagua katika zoezi la Oktoba 29 mwaka 2025, ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kutofautiana pakubwa na chama cha CCM kumpa fomu ya urais Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na ndipo ambapo mtazamaji wangu tumeshuhudia mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole akidai na kuzungumza kuweka hadharani ya kwamba uongozi ulioko madarakani ni vyema iwapo itaweza kuwasilisha mtoto wao ambaye ni Mheshimiwa Humphrey Polepole, ila kama hilo halitaweza kuhusika ama litaweza kufanyika, ataweza kuchukua hatua nyingine ambayo hajaweza kuizungumzia. Ila Agostino Polepole aliweza kuthibitisha ya kwamba jumba alilokuwa akiishi ama lililoonekana likiwa limeweza kuvunjwa na watu wasioweza kujulikana, kanda za CCTV zilizokuwa zikinasa matukio yaliyokuwa yakiendelea kufutwa. Kulingana na kaka yake Polepole ambaye ni Agostino Polepole, aliweza kuthibitisha kwamba hatua hiyo ama jambo hilo ni jambo la umma la kiwango cha juu sana na utaalamu mkubwa uliweza kuhusika, na ndipo ambapo Watanzania wengi wakaweza kuamini kutokana na uhamasishaji aliyokuwa akiufanya Mheshimiwa Humphrey Polepole kuhusiana ni kiongozi gani sahihi aweze kupigiwa kura kwa uchaguzi ulioweza kupita mwaka 2025. Moja kwa moja ikaonekana wazi kwamba iliweza kuchangia maneno aliyokuwa akizungumza yaliweza kuonekana kuambatana kabisa na kile ambacho vijana Gen Z walikuwa wakiamini sahihi katika Jamhuri ya Tanzania, na ndipo ambapo Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kutoweka kwa njia moja ama nyingine. Tena inazidi kuonyesha wazi kipindi na wakati ambapo Humphrey Polepole aliweza kuzungumzia swala ya kwamba uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa muhula wa pili, kipindi na wakati ambapo utaweza kupoteza nafasi ya urais, lazima kura zitaweza kuibiwa kwa kiwango kidogo. Tuliweza kushuhudia kile kilichoweza kufanyika katika baadhi ya rali za CCM kipindi na wakati ambapo baadhi ya watu waliweza kulazimika kulipwa ili kuhudhuria rali za CCM kwa ajili ya kuwadaa na kuonyesha kamera umati uliokuwa, ili hali umati huo umeweza kununuliwa na viongozi wa CCM, jambo ambalo linazidi kudhihirisha wazi jinsi gani ambavyo Kile alichoweza kukizungumza mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole huenda kipo na ukubwa mwingi na ukweli kutokana na yale yaliyoweza kumkuta Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mtazamaji wangu, maswali mengi hivi sasa yanazidi kujadiliwa na Watanzania wengi. Je, mbona Mheshimiwa Humphrey Polepole asiweze kuwekwa hadharani ama kwa macho ya Watanzania? Na ndipo ambapo iwapo kuna kesi yoyote ile itaweza kumkumba aweze kufunguliwa mashtaka, jambo ambalo limeweza kupendekezwa pakubwa na mamake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, ningependa ufahamu kwamba kwanza kabisa chama cha CCM kisingependa kuhusishwa na kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Hizi hapa ndizo sababu, kwani Mheshimiwa Humphrey Polepole ni mwanachama wa CCM na sote tunafahamu kwamba kutokana na hali iliyoonekana katika boma alilodaiwa akiishi Mheshimiwa Humphrey Polepole, mtazamaji wangu, kuliweza kuwa na utumiaji wa nguvu kupita kiasi. Hivyo basi haitakuwa jambo la kufurahisha iwapo walioweza kuhusika wataweza kudhuru mmoja wa wanachama wakuu wa CCM, viongozi ama chama tawala katika Jamhuri ya Tanzania. Watakuwa hawajaweza kuweka mfano bora kamwe, kwani makosa yanadaiwa kufanywa naye Mheshimiwa Humphrey Polepole ni uhamasishaji aliyokuwa akiufanya katika mitandao ya kijamii. Na mtazamaji wangu, uhamasishaji wake Mheshimiwa Humphrey Polepole, kuna kipindi aliweza kuzungumzia jambo ama mipango ya maridhiano baada ya zoezi la uchaguzi mkuu. Na mtazamaji wangu, kutokana na kile kilichoweza kuzungumziwa na wanahabari wa CNN na baadhi ya media ziliweza kudai kwamba kuliweza kuwa na mipango ya maridhiano yaweze kufanyika, ila Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kufanyaga uhamasishaji hata kabla ya kutoweka kwake, na aliweza kuweka hadharani kwamba kipindi na wakati ambapo uongozi wa serikali ya awamu ya sita kwa muhula wa pili utakapoingia uongozini kwa njia yoyote ile, Tanzania yote asiweze kukubali maridhiano. Na mtazamaji wangu, ni kweli hatua hiyo ama alichokuzungumza Humphrey Polepole kimeweza kutokea ama kilitokea, na hii ndiyo ukweli halisi ya kwamba mengi yanazidi kuendelea kufanyika, na Mheshimiwa Humphrey Polepole ndiye kiongozi pekee ama baadhi ya viongozi pekee waliofahamu mipango na njama ya viongozi walioko madarakani hivi sasa, na ndipo ambapo alipoweza kwanza kuyazungumza. Tuliona alijaribu kusimamishwa baada ya kuitwa na DCI kwenda kuthibitisha, ila hakuweza kufanya hivyo, kwani alifahamu kwamba yale aliyokuwa akiyazungumza lazima aweze kuyamaliza, na ndipo ambapo kitakachofuatia kiweze kufuatia. Ila tunafahamu jinsi gani ambavyo ubalozi wake Mheshimiwa Humphrey Polepole huko Cuba haukuweza kuwa ubalozi wa mchezo ama wa utani kwa njia yoyote ile. Na ndipo ambapo mtazamaji wangu, amini usiamini, huenda kweli mengi yanazidi kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii, ila kuna baadhi ya watu wa karibu wake Mheshimiwa Humphrey Polepole watazidi kuweka ushirikiano ili waweze kumpata Mheshimiwa Humphrey Polepole. Na ili hapa ama kauli hii ni kauli ambayo kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole aliweza kuthibitishia wafuasi wake Polepole. Kwa njia yoyote ile ataweza kupatikana, ila sote tunaona jinsi gani ambavyo hivi sasa ni kilio na kipindi kigumu kwa familia yake Mheshimiwa Humphrey Polepole, hata kwa wafuasi wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila kwa hatua zinazozidi kufuatia siku baada ya siku, kama tulivyoweza kushuhudia katika boma alilokuwa akiishi Mheshimiwa Humphrey Polepole, baadhi ya vitu anavyovimiliki kuanza kuondolewa katika boma lile, inazidi kuonyesha wazi jinsi gani ambavyo hatua ya kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa kweli haikuweza kufanywa na watu wa kiwango cha chini, ila sote tunatumai Mheshimiwa Humphrey Polepole yupo salama popote alipo, yubuheri wa afya, na kwa mara nyingine kuna kipindi na wakati ambapo ataweza kujumuika yeye na wafuasi wake. Pia natumai wafuasi wake pia wataweza kumpa pongezi Na hongera nyingi kwa alichokuwa akikifanya, kwani ni jambo ambalo wengi hawakuwa tayari kukifanya ama kujihusisha nacho, hasa kutokana na zoezi la uchaguzi mkuu uliokuwa ukija ama ukikaribia, pia kutokana na hali ya siasa iliyoko katika Jamhuri ya Tanzania. Mtazamaji wangu, ni vyema iwapo iwe hapo utaweza kutuachia maoni yako katika uwanja wa comment section, ila muhimu kabisa usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.